Idadi ya watu waliofariki kutokana na mkasa wa moto uliosababishwa na mlipuko wa lori la petroli katika eneo la Malanga imefikia 17. Hii ni baada ya watu wawili waliokuwa wamelazwa kwa majeraha kuaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Siaya. Haya yanajiri huku shughuli ya kutambua maiti ikianza baada ya familia za waathiriwa kutoa chembechembe za DNA hii leo. Laura Otieno ana maelezo zaidi.
Katika hospitali ya Yala, kaunti ya Siaya, familia za walioaga dunia katika mkasa wa moto uliotokana na mlipuko wa lori la mafuta ya petroli Jumamosi katika eneo la Malanga walijitokeza ili kutoa chembechembe za DNA kuwawezesha kuwatambua wapendwa wao kati ya miili 13 iliyotolewa katika eneo la mkasa.
Tuko kufanya DNA ili nijue hii ni mwili ya mtoto yangu kweli, ndio naenda nayo kuzika, ndio maana iko hapa.
Hatuwezi kupanga na tujapata maiti yetu, kwa sababu wengine ni jivu, wengine ni skulls tu.
Huku watu 22 wakiendelea kuuguza majeraha mbalimbali ya moto, gavana wa Siaya Cornel Rasanga amefuta malipo ya hospitalini kwa majeruhi, huku akitoa wito kwa wakaazi kuasi tabia ya kufyonza mafuta.
Apart from us feeling the pinch that we have lost the people, it is something that goes down in history that these people could not have been prepared to even pay the bills, and it would not be good to weigh them down with the bills again.
Familia zitajulishwa pindi tu matokeo ya DNA yatakuwa tayari ili kuwapumzisha jamaa zao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.